Habari za michezo na burudani. Mimi ni Baraka Ngemba. Majeshi ya Ulinzi ya Tanzania na Jeshi la Ulinzi la Afrika Kusini kushirikiana na serikali kuu za mataifa ya Tanzania na Afrika Kusini yamejipanga kuleta mabadiliko katika sekta ya michezo nchini kwa kutumia vipaji vilivyopo.
Hayo yamebainika katika hafla ya utoaji tuzo na zawadi kwa washindi wa hatua mbalimbali za michuano maalum ya gofu iliyofanyika kwa siku mbili katika viwanja vya jeshi, ambapo katika hotuba yake mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Davis Mwamunyange alimshukuru mkuu wa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini kwa kukubali wito huo wa ushirikiano. Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la Afrika Kusini ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya ufunguaji wa michuano hiyo, Jenerali Sori Shoke alieleza nia ya dhati ya taifa lake kushirikiana na Tanzania katika maendeleo kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Sababu kubwa ya kumkaribisha mkuu wa majeshi ya Afrika Kusini kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya jana na leo hapa ni urafiki. Urafiki wa karibu sana uliopo baina ya nchi zetu hizi mbili, baina ya watu wetu wa nchi hizi mbili, lakini vile vile ushirikiano wa karibu wa kindugu uliopo baina ya majeshi ya nchi hizi mbili.
I must thank you for the warm reception that we received in Tanzania. It's also a home for the ANC and the Pan African National Congress. And for that, really, I once more I would like to say thank you, thank you, the people of Tanzania.
Akizungumzia maendeleo ya michezo nchini, Jenerali Mwamunyange aligusia kusuasua kwa mchezo wa gofu, ambapo alitumia fursa hiyo kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kucheza, kushiriki kwenye mchezo huo, ambapo alisema pia jeshi lake lina mpango wa kuongeza viwanja vya gofu ili kukuza mchezo huo nchini.
Ningependa kuwakaribisha, kuwashauri Watanzania wengi wajiunge na mchezo huu, wajifunze kucheza mchezo huu wale ambao hawajui, na sisi tuwasaidie sana vijana katika mashule, katika maeneo tunaoishi, wajiunge na vilabu hivi, hasa kwa mfano klabu yetu sisi hii ya jeshi ambayo kama nilivyosema mwanzo haina masharti magumu. Tungependa watu wengi wajiunge na klabu, na tutajitahidi upande wa jeshi tujenge clubs nyingine kwenye makambi yetu mengine hapa nchini.
For me, the sponsors, my general, I think and next time, even if I might not come around, I think I've got to organize one of the sponsors for you from South Africa.
Mshindi wa jumla katika michuano hiyo ambayo ni maalum katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa jeshi hilo alikuwa Michael Obale, ambaye pia ni mtumishi wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na kwa ushindi huo aliondoka na vikombe na zawadi mbalimbali ikiwemo friji ya kisasa.
Kama kawaida, pindi ninapopata nafasi naweza kufanya mazoezi. Nashukuru kuwa viongozi wangu wananielewa na wanatusapoti katika hilo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana uongozi wote wa jeshi kuanzia CDF hadi wote ninaofanya nao kazi hapa.
Siri Pambe, Channel 10, Dar es Salaam.
Zikiwa zimebaki siku chache kuanza kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, wadhamini wakuu wa vilabu vya Simba na Yanga vinavyoshiriki bia Kilimanjaro hii leo wamekabidhiwa vilabu hivyo vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 70.
Akiwakabidhi wawakilishi wa vilabu hivyo jezi, mipira, soksi pamoja na vifaa vingine vya michezo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja bidhaa wa bia ya Kilimanjaro Pamela Kikuli amesema hiyo ni sehemu ya mchango wao wa kampuni yake hiyo katika kuhakikisha inakuza na kuendeleza soka la Tanzania. Kwa upande wao, mkuu wa idara ya masoko wa Yanga Omar Kaya pamoja na Collins French ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Simba wameshukuru bia ya Kilimanjaro kwa udhamini huo, huku wakitoa wito kwa makampuni mengine kujitokeza kudhamini ili kuleta mvuto zaidi kwenye ligi hiyo.
Sisi kama wadhamini wa timu hizi mbili ni jukumu letu kabisa kuwakabidhi vifaa hivi ili waweze kuvitumia katika mechi zao mbalimbali. Na Pia kabla sijaendelea, ningependa kuwapongeza timu zote kwa kumaliza usajili vizuri, na tumeona toka usajili ufanyike kwa kweli mechi zinazoenda sasa hivi zinaenda vizuri sana.
Kwa niaba ya uongozi wa Yanga na washabiki na wanachama wake, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa sponsors wetu wa Kilimanjaro kwa kuweza kutupatia vifaa vya mazoezi na vifaa vya kuchezea ligi, na hatutasita pia kusema kwamba tunaomba huko mbeleni tuweze kupata vingi zaidi.
Tunashukuru sana kwa TBL kupitia Kilimanjaro Brand kwa udhamini na kwa kuweza kuzifikisha Simba na Yanga mahali zilipo leo. Bila udhamini wao ingekuwa vigumu sana kufika hapa tulipo leo, ukichukulia ni gharama kubwa kiasi gani kuendesha shughuli za mpira. Kwa sisi katika matayarisho ya msimu ujao tunashukuru kwa vifaa na udhamini uliotolewa.
Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajia kuanza Septemba 12 mwaka huu ikishirikisha jumla ya timu 16, ambapo Simba inatarajia kufungua pazia kwa mechi yake ya kwanza dhidi ya Mgambo Shooting, huku mabingwa watetezi Yanga ikicheza dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Timu ya mpira wa kikapu ya East Zone 1 imefanikiwa kutoa ubingwa wa B-Ball Kitaa kwa mwaka 2015 baada ya kuwachapa wenzao wa West Zone 3 kwa vikapu 47-45 hapo jana kwenye uwanja B-Ball BBK Park uliopo Gymkhana, Dar es Salaam. East Zone 1 wanawakilisha mitaa Mikocheni na Morocco waliofunga West Zone 3 ambao wanatoka Mikinondoni kwa pointi 2, hii ikionyesha jinsi gani mechi ya fainali ilivyokuwa na ushindani. Mwandaaji wa B-Ball Kitaa Karaban Karaban amesema michuano mwaka huu ilikuwa na mafanikio makubwa, kwani kulikuwa na ushiriki wa timu za mikoani pamoja na maandalizi mazuri ya timu zote. Ligi hii kwa msimu huu itahitimishwa Jumapili ijayo ambapo itachezwa mechi za wachezaji bora yani All Stars pamoja na mashindano mbalimbali ikiwemo yale ya Slam Dunk.
Sana. Uwezo tu wa kuwaleta vijana kutokea kila sehemu Tanzania kukutana, kubadilishana mawazo, acha tu game, iko ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ile networking ita improve game yetu, ita improve welfare na well-being ya hawa vijana. Hicho ndio kitu kimenifurahisha mimi sana.
Na sasa ni habari za michezo za kimataifa. Timu ya taifa ya Nigeria mchezo wa kikapu jana imeibuka bingwa katika michuano ya kombe la mataifa Afrika baada ya kuwagaragaza mabingwa tetezi wa michuano hiyo timu ya taifa ya Angola kwa pointi 74-65. Mchezaji Chamberlain Oguchi wa Nigeria ndiye aliibuka mchezaji bora kwenye michuano hiyo mara baada ya kuisaidia timu yake kuibuka kinara kufunga pointi 19, huku mchezaji mwenzake Ola Sem Lawai akifunga kwa pointi 12. Timu ya taifa Tunisia waliokuwa wenyeji wa mashindano hayo wenyewe waliambulia nafasi ya tatu baada ya kuifunga Senegal katika mchezo wa kumsaka mshindi wa tatu kwa pointi 82-73. Mwisho wa habari za michezo na burudani.
Ni mwendo wa masaa mawili kwa gari kutoka kijiji cha Chengena kuelekea Liuni, mahali ambako hakuna usafiri wowote zaidi ya pikipiki, ambayo nauli kutoka Liuni hadi Chengena ni shilingi 12,000. Kitongoji hicho kina jumla ya kaya 270 na wakazi zaidi ya 1500. Wananchi wa kitongoji cha Liuni, kata ya Ruchiri, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma, wamesema kuwa serikali imewasahau kwa miaka zaidi ya 20, hawana huduma ya afya, maji, shule na kwamba hakuna huduma zozote za kibinadamu wanazopata ambazo ni muhimu katika maisha ya kawaida, kama anavyoelezea mwenyekiti wa CCM Musa Selemani Komba.
Tuseme wanakaya kama 270, lakini huduma tunazopata kwa wakazi hawa hakuna hata moja. Hakuna hospitali wala kizanati kidogo wala duka la madawa. Ubaya ni kwamba viongozi hawatutendee haki, hawatusaidii. Wanayekuja kuomba wanaomba tu, lakini kuja kutusaidia kwa jinsi ya aina yoyote ile hakuna. Tunajisaidia wenyewe tu.
Moja ya haki ya msingi ya mtoto ni kupata elimu. Zaidi ya habari, baada ya kufika kijijini hapo, ilitaka kujua maisha wanayoishi, hivyo ili ni lazimu kuwauliza watoto Ni kwa namna gani wanapokea hali hii ya kuishi bila kusoma? Ndipo walipopaza sauti zao na kuiomba serikali ya Tanzania, hususan halmashauri ya wilaya ya Namtumbo iwasaidie, kwani wanatamani elimu japo elimu ya msingi, wajue kusoma na kuandika.
Mimi sijui kuandika wala kusoma, ila sasa natamani shule. Sijasoma na miaka 12 mpaka sasa. Sasa nataka shule, mniletee shule pamoja na walimu.
Nipo hapa, tuna mpango wa kujenga hii shule yetu hii kwa kutaka kutoa watoto wetu kusudi waweze kusoma, kufuta ujinga. Na mpango huu tumeanzisha tukiwa mimi mwenyekiti wangu wa chama na katibu wake wa chama, tukishirikiana na uongozi wa serikali kupitia vitongoji wetu. Kwa hiyo tumeona bora tujenge shule hii watoto wetu waweze kusoma, angalau wafikie hatua na wenyewe wawe na mwamko wa elimu. Kwa sasa hamna shule, na ndio maana tukaona bora tuanzishe darasa moja hapa kusudi watoto wetu waweze kusoma shule, wapate huduma ya elimu hapa. Tumeomba kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mwaka huu unaona tumekubaliwa kwamba mtapata darasa moja la awali, wataanza kufundishwa watoto, ndipo baada ya hapo tuendelee na darasa la kwanza na shule kwa mbele itasajiliwa. Ili kwa saizi mtihani kama ni kufanyia utaenda kufanyia Chengena.
Nataka nijulishe kuwa shule hakuna. Watoto hapo wengi tu tuliowaandika mwaka jana walikuwa karibu 170, lakini shule hatujapata mpaka sasa. Kwa hiyo watoto wengi wanaenda vibaya.
Kwa upande mwingine, akina mama nao wameelezea mateso wanayoyapata pindi mtoto anapougua na hata watu wazima, hasa nyakati za usiku. Wengi hupoteza maisha kwa sababu ya kukosa matibabu ya haraka, hali inayowafanya kutumia mitishamba kama tiba, huku wajawazito wanajifungulia nyumbani.
Shida kijiji chetu barabara hamna, hapo usafiri tabu, tukiumwa ujauzito tunashindwa kusafiri. Tunaomba msaada kwenu.
Yaani hadi tiba huko hamna tiba, yaani watu wengi tunakufa mara nyingi tu. Kianza malaria saa hizi kufikia usiku mtoto anafariki au mtu mzima anakata roho bila kutambua, tiba kamili haipo. Tunatibiwa hivi tabu tu. Tunachukua miti basi tunakunywa kunywa tabu tu. Mama wajawazito mara nyingi wanajifungulia huku huku. Hospitali hamna. Sio shule mpaka wasoso watoto mpaka wanazeeka sasa kusoma wasome.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutazama Kilicho Bora kabisa kwa upande huu wa habari. Mtazamaji, ndio tunafikia tamati ya taarifa yetu ya habari, lakini kabla tujaondoka studio, basi walau tujikumbushe miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo kwa usiku wa leo. Serikali yatangaza rasmi kuanza kutumika kwa sheria ya makosa ya mtandaoni na miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015 iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aprili mosi mwaka huu. Na mawaziri wa mambo ya ndani ya Ujerumani, Ufaransa, Uingereza watoa wito wa kuitisha mkutano maalum wa mawaziri wa Ulaya kujadili mzozo wa wahamiaji wanaoingia barani Ulaya. Na katika michezo, klabu za Simba na Yanga Dar es Salaam zakabidhiwa vifaa vya michezo na mdhamini mkuu wa klabu hizo kwa ajili ya kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Na kufikia hapo tunakuwa hatuna la ziada kwa taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Ezekiel Mwambopo, hapa nilikuwa na Baraka Ngemba kwa upande wa michezo na burudani. Asante sana Kisa Mwaipiana kwa biashara na uchumi. Nawe mtazamaji tukushukuru pia kwa kuambatana nasi mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunakamilisha. Kwa niaba ya waandaaji na wasimamizi wa matangazo haya, basi tukuage alamsiki. Bye bye.